Tetesi kwamba viongozi wengi wa timu za Zanzibar wanaingilia benchi la ufundi. Ili kwako likoje kwenye Mlandege?
Nataka kujibu kwa sauti kubwa kabisa. Nadhani hata wewe hili swala waachilie ukirekodi basi na wengine pia uambie hali halisi ilivyo. Mimi niseme kwanza tunashukuru Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hicho kitu katika timu ya Mlandege hakipo. Nadhani watu tu wengi wanamshtumu bosi wetu anaingilia benchi la ufundi, lakini tusiseme sisi ni waungwana wa mpira. Tunamshukuru kwa hilo, bosi wetu sisi haingilii wala hahusiki kabisa. Yeye amekabidhi timu kwa benchi la ufundi ambayo analiamini, kwa anaendelea kuliamini maamuzi yetu, hajawahi hata siku moja kuyapinga. Kwa hiyo tushukuru hilo kwanza na tuondoshe hofu na wale ambao wana maneno ya pembeni kwa labda bosi wetu anaingilia sana katika sehemu ya upangaji au ya utoaji, uingizaji, sio kweli. Tunamshukuru, anatuendelea kutupa support. Nadhani yeye ni mtu wa mpira, anajua timu chaguzi mabenchi la ufundi, kwa hiyo anaendelea kuliamini na tunaendelea kuaminika vile vile. Tunamshukuru kwa support kubwa ambayo anatuonyesha mpaka sasa.
Tumeona matayarisho ya usajili kwa baadhi ya wachezaji ambao tayari wameonyeshwa nia ya kusajiliwa Mlandege. Je, usajili huu mwalimu ni wa kwako wewe au ni usajili wa mihemko kwamba huyu tumpate sisi na asiende kwa majirani?
Nashukuru kwa sababu nadhani bosi wangu wa timu amenambia nini mahitaji yako, kwa hivyo nimeshamwambia. Nadhani hizo pirika zote unazoziona zinatoka katika benchi la ufundi. Nadhani kama unavyoona utaona mabadiliko na utaona baadhi ya wachezaji, na sidhani kama bosi anaweza kufanya usajili bila kushirikisha benchi la ufundi kwa sasa.
Usajili huu ni kwa kukomesha majirani Kundemba tu au ni usajili ambao unajipanga kwa ajili ya kuchukua kombe ligi mara?
Mimi niseme kwanza swala la Kundemba na nani, mechi ambayo imekwisha kama unavyoona imeshaisha. Nadhani sisi ni watu majirani. Sisi kwa kawaida yetu Kundemba na Mlandege tutakutana hapa hapa uwanjani tu, lakini kwa kweli bado tunaendelea kuwa na urafiki na undugu. Sisi hatuna ushabiki kwa kusema labda tunamchukua mchezaji kwa kuikomoa Kundemba, hapana. Kundemba nafsi yangu mimi kama ni mwalimu, ni timu ambayo mimi mtaa ninokaa na iko jirani yangu. Kwa hivyo hatuwezi kufanya vitu kama hivyo. Hata wao kama Kundemba wanaweza kuona kuna mchezaji katika timu yetu ya Mlandege anaweza kuwafaa, basi waje, na milango iko wazi kabisa, hakuna shida.
Umepokeaje taarifa za kujiuzulu kwa kocha wa Kundemba?
Kwa kweli mimi na wasii na wengine wasikimbie changamoto, kwa sababu ndo mpira. Utapata wapi changamoto ya kocha kama unakimbia changamoto? Kwa hiyo hii changamoto mimi mwenyewe binafsi nilikuwa JKT, nimeshuka nayo na nimeshindwa, nimekwenda nimeshindwa kuipandisha. Kwa hivyo nilifanya vizuri, nikaja kufanya vibaya. Kwa hiyo zote ni changamoto za mpira. Kwa hiyo hii ni changamoto. Hata leo tungefungwa mechi ningekuwa bado benchi lina lawama, lakini ni changamoto ya mpira, changamoto haikimbiwi. Mimi nasema kama makocha tuendelee na kuwa na subira. Benchi likiwa limeonani, waongozi ukiamua kwao basi sisi hatukuhitaji tena basi, kwa sababu kazi ya ukocha kama unavyojua, ingia na utoke. Nadhani ukiingia begi lako liwe tayari na ukitoka vile begi lako liwe tayari. Kwa hivyo hii ni kazi ya ualimu na haina shida. Ukiamua kuondoka ondoka, lakini kama kujiuzulu, mimi naona bado ilikuwa kuna haja walimu wangu wa Kundemba waendelee kuisupport kwa sababu ni changamoto na bado ipo nafasi kuonyesha kwamba wao bado ni wamepevuka, waendelee kufanya registration ya inayokuja dirisha dogo. Nadhani timu ingekaa sawa, sababu Kundemba ni timu nzuri. Yaani matokeo ya changamoto tu ya mpira inapita upepo tu, lakini bado timu yao ni nzuri, timu ambayo ina mshikamano, kila unapokwenda tunaona jitihada zao. Kwa hiyo kwanza tuseme nao binafsi yao kama timu ya kwetu sivunjike moyo, changamoto upepo wa mpira unapita. Kwa hiyo makocha kama kuna nafasi ya kuweza kuzungumza nao warudi, waungane kuendelea kuinusuru timu ya Kundemba.
Nashukuru sana.